Maliza Maimathar atatuimbia.
Haleluya! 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 Leo ni haleluya nyingi. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Yes. Naomba niwaambie tu wimbo ambao unakwenda kuuimba sasa hivi ni wimbo ambao umetoka hapa Horebu. Amen. Kama kuna mtu yeyote amehusika kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha wimbo huu, naomba asogee mbele tuweze kushiriki pamoja. Asante sana. Karibu Joanita, twende kazi studio. Baba ulikuwepo. Makofi kwa baba, manake yeye ndo alitengeneza hii. Baba karibu. Wote hata kama unaumwa simama tu, maana katika kusifu kuna uponyaji. Haleluya. Nimekuja nikuimbie wimbo ulionitendea Yesu.
Haleluya. Yes. Kwa unyenyekevu kabisa nimesimama mbele yenu, naomba unyoshe mkono kuelekea kwangu. Tamka neno lolote ambalo linaweza kuwa baraka kwangu kwa dakika 2 tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inaitwa sijui itakuwaje, kwa sababu ni kama ibada hatutaki iishi. Kwa haya ambayo yametokea hapa, ni wazi na ni dhahiri kabisa kwamba hatutaki kuondoka mahali hapa. Tazama, anasema mahali hapa ni pazuri, papendeza kama nini. Bwana asifiwe. Sasa niseme ni napenda kuwashukuru wana wa Mungu wote ambao mmeingia katika ibada hii takatifu kwa muda huu mzuri ambao tumeweza kusifu, tumeweza kuabudu. Ni kama lile neno ambalo nilitaka kusema nalo limemezwa ndani yake. Kwa hiyo Mungu alikuwa na kusudi na ibada hii ambayo itafanyika hapa chini ya pasta aliyeaminika na kupakwa mafuta na Bwana, Pasta Budaga. Makofi kwake tafadhali. Nililala nikijiuliza maswali, kwa nini Horebu? Nilijiuliza kwa nini Horebu? Nikajiuliza pasta alifikiri nini akasema hapa paitwe Horebu. Nikajiuliza aliwaza nini? Alipataje hili jina? Nikaanza kutafuta nini, kwa nini Horebu. Haleluya. Nilisoma Horebu nikakuta imebeba vitu vingi sana. Lakini katika vitu hivyo vyote tumeviona hapa. Hapa ni mlima mtakatifu ambao Mungu ameuamini. Come on. Huu ni mlima mtakatifu ambao Mungu ameuamini. Una majibu ya maswali yako muda huu. Una majibu ya maswali yako saa hii. Yamkini una mlima wa mawazo, yamkini una mlima wa magonjwa, yamkini una mlima wa uchumi, lakini Mungu yuko hapa kujibu jibu la maisha yako saa hii katika mlima huu wa Horebu. Haleluya. Nilipata tafsiri kwamba maana ya mlima huu ambao Baba aliamua kuliita hekalu lake mlima wa Horebu ni kwamba aliona ni sehemu ambapo yeye tayari yupo kileleni kwa ajili yako saa hii. Tayari ameshapanda kileleni kwa ajili yako saa hii. Wacha nikuambie mwana wa Mungu, mlima huu ni mlima wenye majibu yako saa hii. Ni mlima ambao tayari mtu yupo kileleni kwa ajili ya mzigo wako. Baba alishapanda kileleni kwa ajili ya mzigo wako. Haijalishi ni mapito gani umepitia, haijalishi umedharaulika kwa kiasi gani. Mtazame mwanaume msalabani Bwana, mtazame ameteswa kwa ajili yako. Mlima wa Horebu ndipo alipo pasta wetu Budaga kwa ajili ya majibu ya maswali yako. Mlima huu nimeutafuta kwenye kitabu ili nielewe nini zaidi. Tunaweza tukasoma kitabu cha Kutoka 24:16.
Kutoka 24:16 maandiko anasema, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likaufunika siku sita.
Ndio. Wingu likafunika siku 6.
Na siku ya saba akamwita Musa toka kati ya lile wingu.
Ndio. Ndio.
Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli.
Ndio. Asante.
Musa akaingia ndani ya lile wingu,
Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani.
akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40
Musa akakaa kule siku 40 mchana na usiku.
mchana na usiku. 25. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, na kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatwaa kwake sadaka yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Inatosha.
Amen.
Mwenyezi Mungu tunakuomba unibariki. Isionekane mimi bali ukaonekane wewe Jehova. Wacha mimi nipungue ili wewe uinuliwe. Asante Mungu kwa muda huu ambao tunakwenda kulisikia neno lako likafanyike taa na baraka katika maisha yetu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Naona sasa mmeweza kuelewa swala la mlima wa Horebu. Mlima wa Horebu ni sehemu ambayo Mungu alienda kukabidhi zile amri 10. Na ukiangalia utaona zile amri Kabidhi akiwa pale mlimani, na Musa alipokea zile amri 10. Sasa sisi tunasema Pastor Budaga tayari yuko mlimani kwa ajili ya kuchukua zile amri 10 kwa ajili ya maisha yako, na muda huu tayari yuko hapa kwa ajili ya majibu yako. Wacha nikuambie mwana wa Mungu, ulioko mahali hapa si kwamba uko kwa bahati mbaya. Ulioko mahali hapa si kwamba umepotea njia kuwepo mahali hapa. Kuna kusudi la Mungu ambalo liko mahali hapa. Kuna kusudi la Mungu juu yako mahali hapa. Kazi yako ni kuamini tu na kutenda kile ambacho utaambiwa na pasta, nawe utende. Haleluya. Ukiangalia kitabu cha Mungu kinasema mlima maana yake ni nini? Tunajua milima mingi sana. Kuna mlima Kilimanjaro, kuna mlima Meru, lakini kuna vingine ni vijimilima tu. Hivyo ndivyo vinakuchelewesha kuona utukufu wa Mungu. Hivyo ndivyo vinakuchelewesha katika ufalme wa Mungu. Usiangalie kwamba wewe umedharaulika kwa kiasi gani. Usiangalie wewe una changamoto kiasi gani. Amini kabisa yupo mtu mlimani kwa ajili yako saa hii. Kazi yako ni kuamini na kupokea kile ambacho utaambiwa Bwana. Amina. Bwana anasema na wewe kwa wakati huu na saa hii, kazi yako ni kufungua moyo wako. Kazi yako ni kuachia moyo wako. Kazi yako ni kuamini kama Mungu yupo kwa ajili yako. Kazi yako ni kuamini mlima ambao umeupanda ni tambarare mbele za Mungu. Hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Mungu. Yamkini umekaa ukaona ndoa yako ina matatizo, umeona watoto wako hawaeleweki, umeona uchumi wako unayumba. Huo pia ni mlima.
Amen.
Huo pia ni mlima. Mwambie Mungu saa hii, nifanye kuwa tambarare. Ondoa milima iliyoko ndani yangu. Ondoa vikwazo vinavyoninyima kuabudu, pia ni mlima. Ondoa masengenyo yaliyoko ndani yako, pia ni mlima. Tumika kwenye nyumba ya Mungu ili uwe tambarare. Haleluya.
Amen.
Tukisoma kitabu kile cha Kutoka 19 mstari wa 11.
Wawe tayari kwa siku ya tatu,
Wawe tayari kwa siku ya tatu.
maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai.
Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika kanisa la Horebu. Hapo tumia Horebu.
Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika Horebu machoni pa watu hawa,
Yes. Machoni kwa wana wa Horebu.
ndio kwa watu hawa wote. Nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema, jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambizo yake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kila mtu atakayeugusa mlima huu bila shaka atauawa.
Amen.
Mkono wa mtu awaye yote usiuguse mtu huyo,
Ndiyo. Mkono wa mtu awaye usimguse mtu huyo.
ila hakika yake atapigwa kwa mawe.
Amen. Inatosha. Neno sehemu ambayo tunapata uzima, tayari tumeshaona kabisa sehemu ambayo ni kimbilio letu ni mlima wa Horebu, ambao mlima wa Horebu ndio huu ambao tunamuishi sasa. Mlima wa Horebu ndio hapo ulipo sasa. Mlima wa Horebu ndio mahali alipoaminika mtumishi wa Mungu kusimama. Mlima wa Horebu ni sehemu ambayo Mungu anakupa majibu ya maisha yako mchana wa leo. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia katika mlima huu wa Horebu ambao tumeita sasa ndio kanisa letu, ndio mlima huu wa Horebu.
Amen.
Mara nyingi nimekuwa nikimpigia baba simu, ananiambia nipo mlimani kwenye maombi. Na mimi nilikuwa nafahamu kwamba mtu akisema yuko mlimani anaweza kawa ndani tu, kumbe akakwambia yuko mlimani. Hata mimi nilikuwa nasema niko mlimani. Wangapi walishawahi kusema wako mlimani lakini ni nyumbani? Wangapi waliwahi kusema? Baba aliniambia siku moja niko mlimani, na mimi nilikuwa nimefunga, nikasema hata mimi niko mlimani. Kumbe maana yake anasafiri, anakwenda kukaa mlimani kwa ajili ya majibu yako, mwana wa Horebu. Mwanaume anatoka Kahama, anaacha familia, anaacha mke na watoto kwa ajili ya mzigo wako, kwa ajili ya mateso yako, kwa ajili ya familia yako. Yamkini kule hali, yamkini kule haogi, yamkini kule hapati kitu chochote kama mwanadamu. Leo yuko hapa kwa ajili ya maisha yako. Majibu yako ameyabeba, majibu yako anayo, hatima ya maisha yako mwanaume anaibeba. Anapokuwa mlimani, wala sisi watoto hatujui.
Hatujui kuna mtu ambaye anaumia kwa ajili yetu. Tunalala tunaamka tunasema Mungu asante. Hatukumbuki kusema Mungu mbariki Pastor Budaga na familia yake. Hatukumbuki kumwambia Mungu mbariki Pastor Budaga na watoto wake. Mbariki Pastor Budaga na mke wake. Yamkini yeye ndo amesababisha furaha yako saa hii. Yamkini yeye ndo anajua maumivu unayopitia. Yamkini kuna misukosuko akiwa mlimani, lakini sisi tuko salama. Baba tuko salama. Mama tuko salama. Hatujui mwanaume anateseka kiasi gani anapokuwa mlimani. Namwambia baba, hata mimi niko mlimani, lakini nipo ndani kwangu, nina neti, chandarua nzuri, na napata huduma zote nyumbani. Hatujui kule mlimani yeye anakwenda na nani. Hatujui kule mlimani labda na kundi la watu wanakwenda nao kwa ajili ya kubeba mzigo wetu. Hatujui kule mlimani anakutana na wanyama wakali kiasi gani kwa ajili ya maisha yako. Makofi na vigelegele kwa ajili ya baba yetu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya baba yetu. Mimi sikuwahi kuona, mimi sijawahi kusikia, sijawahi kusikia baba mwenye watoto wake na mke. Hivi unaanzaje kuniaga? Hebu muulize jirani yako, unaanzaanzaje? Yaani sasa hivi namwambia mume wangu mimi naenda mlimani, mnaanzaje anzaje? Mlimani ndio nini? Kufanya nini? Sijui baba unatumiaga lugha gani kwa huyu mama. Sijui huyu mama anapondekaga kiasi gani anapolala kitandani ubavuni hakuoni. Sijui watoto wanamwambiaga maneno gani mama kuhusu baba. Lakini baba anasema mimi ni baba wa wengi. Anasema mimi ni baba wa watoto wa Horebu. Anasema mimi ni baba wa watoto wa Horebu ambao nimebeba mizigo yao, nimebeba uchumi wao, nimebeba hatima ya maisha yao, nimebeba hatima ya kazi zao. Mungu, sijawahi kuona baba kama huyu. Najivunia sana, najivunia sana kupata baba kama huyu. Najivunia kupata mama kama huyu, mama ambaye haulizi unakwendaje, unaniachaje, unafikiria nini kuhusu ndoa yangu, unafikiria hizo siku utakazokaa huko mimi nitaaminije huko mlimani. Maana wengine wanaweza kukwambia huko mlimani mama, kumbe wamepita shortcut. Lakini mama unaamini kwamba mume wangu yuko mlimani. Ni jambo la ajabu sana. Mimi niseme kweli, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wana wa Horebu kupata baba wa namna hii. Horebu mjivunie kupata baba wa hivi. Horebu mjivunie baba asiye na majigambo, baba aliyeshuka mpaka Wilo, baba aliyeshuka akanyenyekea, baba aliyeshuka anachezea vyombo, baba aliyeshuka anapiga vinanda, baba aliyeshuka anapiga gitaa. Sijawahi kuona baba wa namna hii. Sijawahi. Mimi nimezoea baba ni wakali siku zote. Nimezoea baba akiingia ndani watoto wanajua baba ameingia kwa ule ukali. Lakini nimekuta ninanyenyekea. Nimekuta ninadeka. Nimekuta nasahau kuumizwa, nasahau magumu yangu, nasahau shida ambazo nimezipata, lakini yote hayo sikuwahi kujua tangu nimeingia mahali hapa kujumuika na nyinyi wana wa Horebu, nina enjoy. Ni ngumu nyie kuelewa. Wanakuambia akili mtu wangu. Akili nini? Akili mtu wangu. Ni vigumu nyinyi kuelewa kwa sababu huyu baba mnaye siku zote. Lakini ukitaka kujua neno linalokuambia nabii ya kubariki kwao, ila wageni wanakubali. Naombeni mumpende huyu baba. Naombeni mumpende huyu mama. Mmepata wazazi. Mmepata wazazi ambao wanawajua vizuri. Mmepata wazazi ambao wanawafahamu vyema. Inawezekana unakuja kanisani ukiwa na imani kwamba haujulikani sana, ukiwa una imani kwamba baba mnakutana tu hapa, mkiwa mna imani kwamba hata usipokuja sio shida. Ni kweli inaweza isiwe shida, lakini kwa nini isiwe shida? Kwa sababu mwanaume yuko mlimani. Kwa nini isiwe shida? Kwa sababu mwanaume amepiga goti mlimani, anawaombea wema mpaka wabaya. Maana akifika kule kuna daftari la majina, aanze kutaja.
Mambo ya mlima wa Horebu. Ninataka kuzungumzia, ukiangalia katika Biblia yako, vitu vingi ambavyo vilikuwa vinawakutanisha watu na Mungu, utakuta ni habari ya milima tu.
Amen.
Ukigusa habari ya milima, utaelewa ni kwa nini milima. Sikiliza nikuambie, mwana wa Mungu. Sasa hivi tu kungekuwa kuna mlima mdogo pale, ningesema tuende tupande mara tatu, uone jinsi ambavyo mwili wako utachoka, uone jinsi ambavyo mwili wako utaishiwa nguvu. Ni kwa nini utachoka? Ni kwa nini utaishiwa nguvu? Kumtafuta Mungu kunahitaji msuli, wana wa Horebu. Kumtafuta Mungu kunahitaji msuli, wana wa Horebu. Huwezi ukaenda lele mama. Wanaokwenda lele mama ndio wanaokwenda tambarare, wanaokwenda kwenye mabonde. Kwenye mabonde kuna mambo mengi, kwenye mabonde kuna mauti. Wana wa Horebu, tupande mlima. Haleluya! Wana wa Horebu, tupande mlima. Unapopanda mlima usimlalamikie Mungu. Tuache manunguniko mbele za Mungu. Tuache kusema Mungu ni kama haukuwepo. Mungu ungekuwepo hili lisingetokea. Mungu ni kama umenipiga mgongo. Mwana wa Horebu, acha kumlalamikia Mungu. Hakuna kidhaifu kitakachopanda mbinguni, kwa sababu ule ni mlima ambao tunapanda. Kula ushibe, safari bado ni ndefu, mwana wa Horebu. Haleluya.
Amen.
Unapopanda mlima kuna kuishiwa pumzi, kuna kuchoka miguu. Mama yangu hapo nikikupandisha mlima sasa hivi mara moja tu utoboi, kwa sababu mpando na umri tayari tulishachoka, plus vyakula tunavyokula tayari mwili yetu ilishachoka. Lakini ni lazima ufike kileleni ili muone Bwana. Haleluya! Ni lazima ufike kileleni ili muone Bwana. Sasa kuna mambo mawili, tunaweza tukaanza safari tukiwa 10. Mbele ya safari mchungaji Kudaga akachagua watakaomaliza safari pamoja na yeye. Hii ina maana gani? Sio wote wanaoanza safari ya kupanda mlima wanafanikiwa kufika. Wengine wanaishia pumzi, wanarudi njiani. Ndio wale ambao unakutana nao wanakuambia kwamba nilikuwa ninasali pale, lakini sasa what? Pumzi imeisha. Mwingine yuko hapa ndani anataka kupanda mlima, anaambiwa umeme umeisha, tunaomba tusaidie kupata uniti moja tu ya umeme. Anakwambia ni kama hela, ni kama hii hela ina matumizi, nichukue bodaboda naenda Phantom, pumzi imeisha baba, hapandi. Ni kama unasikia mtumishi wa Mungu Jumapili aliongea na wakatekeleza watu katika kutegemeza nyumba, wengine waliishiwa pumzi, hawakutegemeza nyumba ya mchungaji, hawakutegemeza nyumba ya kuhani. Unapoingia katika hema ya Bwana ukakuta ni chafu, ukadeki, umepanda mlima. Haleluya, umepanda mlima. Unapokaa ukasema yule baba alikuwa mlimani, alikuwa anatuombea, aliishiwa nguvu, anahitaji glukosi, anahitaji kula matunda, ukapitia matunda, ukapeleka matunda nyumbani kwake, umepanda mlima, mwana wa Mungu. Haleluya. Kuna namna nyingi ya kupanda mlima. Kuna namna nyingi ya kupanda mlima, wana wa Horebu. Hatuwezi kupanda wote, hatuwezi kufika kileleni wote. Yuko baba ameshafika kileleni, yuko mama ameshafika kileleni. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha hawa hawaishiwi nguvu. Kazi yetu ni kuhakikisha hawa hawapungukiwi. Kazi yetu ni kuhakikisha wako salama katika maisha yao. Kazi yetu ni kuhakikisha watoto wao wapo salama, kwa sababu wanakuambia nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Hatutakubali mchungaji apigwe, kwa sababu sisi sote wana Horebu tuko tayari kuhakikisha wazazi wetu wako salama. Haleluya. Sijui mnanielewa. Mimi niwaambieni tu, kwanza hata kukanyaga hii madhabahu ni neema ya Mungu. Baba, nakushukuru sana. Hii tu ni neema, hii tu ni neema. Mimi niwaambieni, kwanza sikuwahi kuwaza wala hata kufikiri kama naweza nikafikia mahali hapa, ninaweza nikasema neno la Mungu watu mkanisikiliza, lakini yote ni kwa sababu gani? Mwanaume yuko mlimani. Inawezekana umevaa nguo, umependeza vizuri, mzee anayo faili yako mezani, umekumbuka kale Wote mlimani. Sikitika pale utakapobaki, lia sana pale utakapobaki. Ukigeuka ukiwaona watakatifu wangapi wamekwenda wamebaki. Baba, nakumbuka hata habari ya wale watumishi wanafunzi wa Yesu 12 hawakupanda wote mlimani. Walichaguliwa wanafunzi watatu, wengine walibaki. Kwa nini walibaki? Jiulize wewe saa hii, unakwenda ama utabaki? Na kama unakwenda, unakwenda kwa staili gani? Huku duniani wanakuambia umepigaje hapo? Utakwenda kwa staili gani? Utakwenda kwa kushiriki katika sadaka? Utakwenda kwa kushiriki katika uchaji wa ibada? Utakwenda kwa kushiriki katika kuitembelea nyumba ya kuhani? Mzee Zakayo, utakwenda kwa namna gani? Una uhakika wakati baba anachagua watu wa kwenda naye utakwenda? Mama Musa, una uhakika utakwenda? Muulize jirani yako, una uhakika utakuwepo? Mama, watoto wako tutakuwepo? Maana siri ya baba na mama inajuana. Yawezekana mkikaa kule ndani anakwambia, yaani kuna kanamna fulani utakuwa unajua. Mama, tuombee tuwepo. Mama, tuombee tuwepo. Baba atakaposhika lile daftari la majina la watoto wake, angalia namba 16, mwambie Maimathar hajaingia. Mama, nitakudai. Naomba mwe mnamkumbusha mama. Mama anajua. Siku zote mume na mke wakiwa ndani wanaongea vitu vingi. Kwa hiyo kuna kajinsi baba anaweza kumwambia mama, huyu Musa pamoja na huu mlima. Hivi kwanza nikuulize swali, Musa na mke wako, hayo majina mliyapatia hapa hapa au mlikutana na majina yenu? Hebu mnisaidie, maana kila nikisoma nakutana na jina lako na jina la. Hebu mnisaidie, mliyapewa hapa au mlikutana nayo huko barabarani? Mlibatizwa hapa? Ulikuja nalo? Na wewe ulikuja nalo? Wao mlijichagua kwa ajili ya majina au?
Musa ndiye alimpa yule wakati anabatizwa.
Musa ndo alimpa.
Musa ndiye alimpa yule akamwambia ita.
Sasa niwaulize, mna uhakika kwenye ile rokoo ya baba mtapanda katika mlima wa Horebu? Mkatafakari wewe na mume wako, mkipata majibu kama mtapanda, hakikisha mnawekeza nguvu kubwa, kwa maana majina yenu yatawashtaki mbinguni kama hamtayatumikia kama waliokuwa na majina yao. Haleluya, haleluya. Pia niko mlimani, nikajiuliza huyu mzee ana matatizo gani? Yaani mimi binafsi nikajiuliza huyu mzee ana matatizo gani? Yaani yeye anapata raha gani kule mlimani kila mara? Yeye mbona mlimani sana, mlimani sana? Anapata raha gani? Na mlimani huko anakwenda anafanyaje? Huko mlimani anasujudu? Huko mlimani kuna raha gani? Manake yamkini sisi tuko hapa tunasema mlimani pana raha. Baba, tuambie mlimani kuna raha kiasi gani ili tupande. Tunataka kupanda mlima pamoja na wewe. Huko mlimani kuna raha kiasi gani? Baba, tuambie ili tujue tunakwenda. Baba, tuambie ili tujue tunakwenda tumebeba vyakula. Baba, tuambie tujue tunakwenda na magari, tunapanda mlima na magari. Baba, tuambie tujue tunakwenda na neti na magodoro huko mlimani. Mlimani Baba kuna raha kiasi gani? Mlimani ni mateso. Haleluya, wana wa Mungu. Mlimani ni mateso. Kupanda ule mlima ni mateso. Wewe tu uko nyumbani, jaribu kufunga siku tatu, msikie jirani anakaanga pilau, unapoteseka kwenye moyo wako. Moyo unakufurukuta harufu ya pilau kwa jirani. Upo nyumbani tu, hujapanda huo mlima, yani umefunga, upo nyumbani. Yaani mpaka inafikia tu unamwambia Mungu, au nilegeze kidogo kwa sababu ya harufu ya kitunguu saumu. Lakini ili upande mlimani, mwana wa Mungu, lazima utengwe pembeni na watu wengine. Sasa hivi tunataka kupanda mlimani, ni lazima kwanza tukae pembeni. Unapokuwa unakaa pembeni, unafunga masikio yako usisikilize kelele za nje. Unafunga sauti yako isinene maneno yasiyokuhusu. Ni wakati wako kuongea na Mungu tu. Ni wakati wako kumwambia Bwana, niko mbele zako. Unapowazuru wengine, Mwokozi usinipite. Bwana, niko hapa. Bwana unione. Bwana unishike kwa mkono wako. Bwana unishike, uniatamie, ndipo uweze kuanza safari ya kupanda mlimani.
Wake aliwatenga kwanza. Mungu alipotaka kuongea na watumishi wake aliwatenga kwanza. Sasa wewe kila siku upo mtaani, kila siku uko kwa shoga yako, kwa shosti, kila siku una ruti ambazo hazina maana hapa katikati. Huwezi kupanda mlima kwa namna hiyo. Ni lazima utengwe kwanza. Ni lazima Pastor Budaga akwambie tuko kwenye maombi kwa ajili ya mkutano wa mwezi wa 6. Ni lazima awaambie tujitenge kwanza. Ni lazima awaambie wote tumwamkie Mungu atuatamie siku ya mkutano. Lakini kama wewe utakuwa haupo tayari, kila siku una safari zako, kila siku una maisha yako, kila siku ni wewe kama wewe. Hakuna siku ambayo unapata shida kwa ajili ya kanisa la Bwana. Hakuna siku ambayo unapata shida nafsini mwako kwa ajili ya watumishi wako. Hapana rafiki yangu, mlima haupandwi namna hiyo. Unaweza ukashindwa kufanya kitu chochote. Sasa hivi ukiwaambia watu habari ya kufunga wanakuambia vidonda vya tumbo. Ukiwaambia watu habari ya kufunga wanakuambia kwa sasa nina dozi. Lakini kumbuka, daktari wa kweli ni Mungu peke yake. Lakini kumbuka, katika kufunga ndipo uzima unapotokea. Lakini kumbuka, katika kufunga Bwana hatakuacha. Kumbuka, katika kufunga Mungu hatakupungukia katika mikono yako. Kumbuka, katika kufunga uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Kumbuka, katika kufunga familia yako itakuwa imara. Sijui kama mnanielewa. Mungu atuhurumie. Katika kufunga ni maumivu. Kufunga. Kufunga ni maumivu. Kufunga kama haujadhamiria kusema mimi nafunga kwa ajili ya Kristo, huwezi kufunga. Ndugu yangu, kama hujawahi kufunga, naomba leo ukitoka hapa ujaribu kufunga. Yaani ujaribu kufunga, uangalie ni mlima mzito kiasi gani unaopanda. Alafu ufunge, uangalie wanaokula pembeni yako na ukastahimilivu. Kufunga ni mateso. Lakini pastor anafunga mara kwa mara. Jamani, mliwahi kumuona amepungua? Mimi nimemkuta hivyo hivyo. Mliwahi kumuona amekonda? Wapendwa wana wa Horebu, mliwahi kumuona pastor amekonda? Kwa wanaomjua, anafungaga. Hakuna maana sasa hivi kwamba kuna kunguru anashuka na mwambia pastor ya chama akaangusha mkate. Anaumia, anateseka, lakini anasema Mungu uliyeniita mimi kuwatumikia wana wa Horebu, nipo tayari kuumia kwa ajili ya wana wa Horebu. Oh, haleluya! Yupo tayari kuumia kwa ajili ya wana wa Horebu. Baba, watoto wako wanakushukuru. Ninakosa maneno mazuri sana ya kuweza kusema, lakini niseme sijutii kukanyaga mahali hapa. Moyo wangu haujutii kuwepo mahali hapa. Siku ya kwanza naingia mahali hapa nilikuwa niko na mdogo wangu pale. Tulifika hapo nje. Mdogo wangu nasema ile siri. Tena nasemea huko mbele. Friji yangu haitagandisha. Nikapaki gari. Mdogo wangu akasimama akazunguka, akazunguka. Afu akaniambiaje? Sister, hii church ni ndogo. Yaani hili kanisa ni lidogo. Alikuwa anahubiri mtumishi wa Mungu Musa. Nikamwambia ni lidogo, lakini kama huyo ni mtoto anaongea namna hii, je, baba yake? Haleluya. Nikamwambia kama huyo ni mtoto anaongea namna hii, je, akisimama baba yake? Nikamwambia tuko nje pale tuna discuss. Akaniambia au turudi kule kule. Nikamwambia kama ni mtoto anaongea, mimi nimeshaisikia nguvu ya Mungu, niko hapa nje. Milima yote